Naona ulikuwa unasubiri kwa hamu faza kwa ajili ya kutaka kujua mhalifu ni nani eti.
Umefikia wapi?
Sasa yule bwana nimetoka mpaka pale nikamfuatilia. Sasa baada ya kwenda, kuna siku moja niliwahi kukwambia kwamba nilishawahi kumuona eh. Sasa nilikuwa tu nimemuona shati. Nikasema kumuona shati bila sura inakuwa haileti maana yoyote. Kijana mmoja tu. Sasa nikawa nasema huyu mtu sijui atakufaje kufaje, maana sijajua utamuuaje.
Mimi sina haja ya kumuua wala sitamdhuru. Ninachotaka mimi kufahamu tu huyu mtu anaishi wapi na ni nani. Nikishapata hiyo basi kila kitu kitakwenda sawa. Lakini sasa mimi nakuona wewe una maneno maneno mengi tu, yani unapindisha pindisha. Kwa nini hauende straight to the point ili niweze kufahamu?
Mzee, nilikuwa tu peke yangu. Huyo straight to the point wala sikuongozana naye. Maana sisi watu maitenjeresia huwa tukifuatilia vitu tunafuatilia kwa umakini. Nilikuwa peke yangu na hata hapa na huu hakika kitu nilichokuletea na uthibitisho kabisa. Unataka kumpa ujiko huyo straight to the point hajakuwepo, ni mimi ndiye nilifuatilia.
Sasa nielezee basi habari kamili.
Huyo mtu bwana ni mdogo mdogo tu, hana mwili kama wewe, ana kamwili kama kangu, ni masikini masikini tu, hana kipato chochote, hata mimi nimemzidi hela. Tena kijana mwenyewe tu ni wa hovyo hovyo, dereva pikipiki, kumuona bwana, hana mbele hana nyuma, anaenda anatembea na mtoto mkali kama yule.
Sasa mimi nitamtambuaje huyu mtu?
Sasa nataka tu nikwambie mzee wangu, huyo mtu ni anaitwa Beni, anakaa Mwananyamala Kisiwani, ndipo anapokaa. Tena kura historia yao kabisa, wanakaba mara hizi mara mbili, wakikukaba mbele wanakupa risiti mbele ukabu tena. Namba yake ni hii hapa. Sasa Beni anataka achafue familia kama hii bwana, ya watu wenye hela yao, watu wana vipato.
Sawa, hii namba na umeshindwa kupata picha yake.
Picha imo humo mzee, picha si hii hapa mzee wangu.
Sasa suniwekee basi. Oh.
Kijana tu mharibifu mharibifu, yani kila kitu tu mzee ipo, ina bando na kila kitu.
Na ina data hii? Ah, sawa. Bando ipo eh? Okay basi.
Hata kama angekuwa ni mwanangu Dona, ningemuoa tu.
Nimeituma kwangu.
Ni kijana mmoja tu mpuuzi mpuuzi, ni koro tu, hana mbele hana nyuma. Yaani mtu ni upo yupo tu. Sasa mtu kama yule mzee wangu unachumua tu kile kitu cha kumfyatulia kile, mara nyingi bwana, watu wengine mnakuwa mna ile miguu ya kuku, vile vitu vya juu juu kufyatua fyatua vile.
Ninachokihitaji kikubwa ni kuweza kumpata tu. Nikishampata basi.
Okay. Sawa.
Sasa hiyo mambo ya vitu sijui vya kumripulia na nini, vitu kama hivyo usiongee kwa sababu anaweza kupata madhara alafu akaja akaniangukia mimi. Mimi nafikiri kazi yako imeenda vizuri.
Ndio.
Na nilikuwa nimeshakupatia advance.
Tayari tu mzee wangu.
Lakini kilichobakia mimi baada ya kwenda kukutana na Beni kama tulivyokubaliana mara ya kwanza, nikishajua tu kwamba ndio yeye na pale mahali ndio ipo, nikishamuona tu namna hii nakuletea mzigo wako.
Ndio. Ndio. Sawa mzee wangu.
Usiwe na wasiwasi.
Haya, hata tu ukitaka kuongeza ni moyo wako mwenyewe tu ukitaka kuniongezea.
Nitaongeza, nikifanikiwa tu nitakuongezea.
Sawa.
Sawa.
Haya mzee.
Haya, baadaye.
Haya bwana.
Hivi wewe ninapoongea unanichukuliaje mimi? Yaani kila siku napokuambia maneno yangu wewe hutaki kunisikiliza. Na ni muda mwingi tu nimeutumia kukuelezea kwamba sitaki kukuona ukiwa na mvulana wa aina yoyote. Wewe ukaniambia kwamba huna mahusiano na mvulana yoyote. Si ndio? Sasa unataka kucheza na akili yangu. Mimi nimekufuatilia kwa kina na nikatambua mvulana ambaye unatembea naye. Hebu niambie Beni ni nani? Niambie Beni ni nani? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nimeshaambiwa mpaka Beni mahali ambako anapatikana. Kwa hiyo nikitoka hapa mimi moja kwa moja nakwenda kwa huyo Beni.
Na nitakachokifanya utakuja kuambiwa. Bana wewe unajifanya kwamba uelewe, basi safari utaelewa.
Lakini baba, unakuwa unanionea vitu vingine babangu.
Kwa hiyo uchunguzi niliofanya mimi sio wa kweli, sio? Uchunguzi niliofanya sio wa kweli? Na kuonea kivipi? Alafu nakwambia unataka kwanza yani kunizidisha hasira yangu kabisa. Na mimi sitaki kitu kama hicho kitokee.
Lakini baba, una uhakika wamekwambia ukweli hao watu? Huenda wanatugombanisha tu.
Ni nani jamani? Mzee. Shikamoo mzee. Habari yako?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Wewe ndo unaishi hapa, sio?
Mimi mbona naishi hapa muda mwingi tu. Nina miaka kibao naishi hapa.
Sawa. Sasa mimi nimekuja kukuonya. Na onyo langu ni kuhusiana na binti yangu na kuomba uachane na binti yangu. Sitaki kusikia kabisa kwamba upo naye.
Nani? Mimi?
Wewe.
Jamani, binti gani tena huyo?
Wewe si ndo Beni?
Ni mimi Beni, ndio.
Basi mimi nimefanya uchunguzi wangu nikajua kwamba wewe unaishi hapa na wewe ndo unatembea na binti yangu. Mimi nakuomba kwa amani tu, achana na binti yangu, la sivyo utakuja kunifahamu mimi ni nani.
Samahani mzee. Kwani binti yako ni nani?
Wewe unamfahamu, sina haja kutaja jina.
Hamna mzee, bora uniambie. Ukiniambia hivyo unanichanganya.
Wewe una wasichana wangapi ambao unatembea nao? Marafiki zako wa kike ni wangapi? Sasa katika hao fikiria wa kwangu mimi ni yupi?
Ah, mzee bado unanichanganya yani. Ukiniambia hivyo bado unanichanganya kabisa.
Sawa. Mimi sasa naona bado sija kuchanganya, lakini nitakuja kukuchanganya siku ambayo nitakuja kukupata naye. Ndio utakuja kufahamu mimi ni nani.
Mzee, sasa mbona unanitishia maisha?
Mimi sikutishii, nakwambia ukweli. Sitaki kabisa kusikia kitu kama hicho. Binti yangu mwache. Tena mwache vizuri. Leo nimekuja kwa amani, lakini siku nyingine nikija sitakuja katika hali kama hii.
Basi mzee, haya mambo tunatakiwa tuzungumze yaishe.
Uzungumze na nani? Yaani kuzungumza ndio hivi ambavyo tunazungumza. Mimi nikirudi hapa tena siku nyingine sitazungumza na wewe kabisa. Kwanza maisha gani ambayo unaishi? Wewe na binti yangu ni vitu viwili tofauti. Wewe sio hadhi yake yule binti yangu. Hebu jiangalie mwenyewe kwanza vile ambavyo upo. Eh?
Mzee,
Yaani mimi unanishangaza sasa. Maisha kama haya, unaishi kwenye banda la kuku, alafu binti yangu ndio unakuja naye hapa.
hili ni banda la kuku.
Hili ni banda la kuku, ila kama sio la kuku basi itakuwa la bata.
Mzee, na maana mimi nakaa humu ni jogoo.
Unaweza kuwa ni jogoo na pia unaweza kuwa ni bata. Yote yanawezekana hayo. Mimi sitaki kabisa kusikia kitu kama hicho eti unatembea na binti yangu. Binti yangu nataka atembee na watu wenye hadhi kama ya kwake. Sio kama hivyo wewe ambavyo ulivyo. Na mimi nakwambia hivi, siku nikirudi hapa kwa mara ya pili ndio utanitambua mimi ni nani. Sasa hii hunijui, lakini wakati huo unakuja kufahamu mimi ni mtu aina gani.
Mzee, mbona unanitishia maisha?
Samba.
Na mzee, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama mzee wangu. Mzee, mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu sijakuzoea kuona kwenye hali hiyo.
Heri nimekuona. Kwa Kweli kuna mtu ambaye ananipanda kichwa, amenivuruga sana.
Kivipi tena?
Unajua watu wengine wanadhani watu kama sisi tunakuwa hatuna matatizo, lakini kuna matatizo makubwa sana ambayo amenikuta, na ninaamini wewe unaweza kuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Mzee, mimi nitakuwa msaada kwako?
Naam.
Sielewi unataka kumaanisha nini mzee wangu.
Una haraka sana?
Hapana.
Basi naomba twende hivi nikuelezee. Twende hivi nyumbani kwangu.
Sawa.
Na unajua
Unajua nini Ben?
Ndio.
Mimi sioni hata umuhimu wa wewe kupepesa pepesa maneno. Hebu jaribu kuwa direct. Kwa sababu yule mzee mpaka kafungashe miguu yake kuja hapa, alafu unasema kuwa anakusingizia. Inamaanisha kabisa kuwa wewe una mahusiano na binti yake.
Sikia sasa, sikia nikwambie. Unajua yule mzee alivyokuja hapa nyumbani, mimi mwenyewe nimeshtuka. Umeona? Na sikumjua. Lakini baadaye nikasema huyu atakuwa ndiye baba yake na Dona.
Kweli kabisa.
Sasa yule mzee sijui amepajuaje hapa.
Unajua kitu? Yule mzee noma. Umeona? Alafu yule mzee anampenda binti yake, yani piga huwa garagaza. Kwa ajili ya binti yake kuua mtu aone ajabu.
Kumuua mtu.
Oh, ndo nakwambia sasa.
Lakini yule mzee anaonekana kweli ana roho mbaya yule.
Yaani mpaka mimi nakuja kuongea na wewe, kuna kazi tayari yule mzee kanipa. Wewe sasa mshikaji. Umeona mwanangu? Siwezi kukutosa. Mzee kama umeelewa.
Yaani amekupa kazi gani uniue?
Bwana wewe. Sio hivyo. Wewe naomba kwanza uniambie ukweli, una mahusiano na binti yake?
Sasa hapo mimi naomba sasa nikwambie tu ukweli. Unajua bwana, jambo lipo hivi. Umemwona yule pale Dona? Dona yule mimi hapa nakwambia ukweli amekaa hapa moyoni. Amekaa moyoni mwangu.
Na maana upo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Hapana. Mimi hamna, sipo naye kwenye mahusiano.
Kumbe
Yule mimi sijawahi kumtamkia neno lolote.
sasa Beni unakwama wapi ndugu yangu?
Sio nakwama wapi? Unajua nini, mimi yule namuogopa. Namuogopa yule. Wewe unavomuona Dona unamuonaje? Ni mtu unajua.
Kweli mrembo.
Sasa mimi huwaga nafikiria huyu nitaanzaje kumwambia hili neno? Hapo sasa ndiyo tatizo hapo.
Sawa, yote 9 10. Hapa kuna chemistry gani ambayo ilimfanya yule mzee mpaka akaja hapa kuja kukuwekea fujo? Kwani alijuaje kama wewe unampenda? Kwa sababu yeye anadai kuwa wewe unatoka naye, afu wewe hapo unakanusha kuwa unampenda ila hujawahi kumtamkia. Kwa hiyo mzee kajuaje juaje hapa? Yaani nashindwa kuelewa.
Sasa hapo katika hicho kitu hakijakaa sawa hapo. Hata mimi nilikaa nikafikiria hilo jambo. Lakini kuna majibu fulani hivi nikawa nimeyapata. Unajua hao watakuwa ni wale watu wa maskani.
Kivipi?
Mimi hapa mwenzako sikufichi. Sehemu yoyote nikiwa nakaa lazima nimtaje Dona. Kwa hiyo kule maskani nikikaa kaa namtaja sana. Sasa wale watakuwa wamepeleka kule habari.
Kwa hiyo unajimwagilia maua sana ukiona washikaji.
Sasa si unajua mwanaume lazima kidogo ujitutumue.
Usijichekeshe, nitakuponza.
Zee.
Babake Dona yule ndo anaitwa Mzee Yakuti. Yule ndo Mzee Yakuti, shauri yako. Sasa kama mshikaji wako, yani kiroho safi. Mwanangu, acha. Kabisa. Yaani tena afadhali hujawahi hata kumtamkia.
Niachane naye.
Kwa sababu unaweza kumtamkia afu yule Dona akaenda kamwambia babake kimbembe.
Kwa hiyo niachane naye tu, si ndio?
Wewe ushauri wa bure.
Basi wewe unaonaje kimfano nikamfuata Dona nikamwambia mimi nakupenda lakini nimeachana na wewe?
Kwani hapa tunaongea lugha mbili tofauti au?
Basi sawa, nimekuelewa.
Wewe unafikiria wapi rafiki yangu?
Basi sawa bwana. Itabidi tu iwe hivyo. Tatafuta tu mwanamke mwingine.
Wewe unaonekana kutongoza.
Dona. Dona. Dona.
Abe baba.
Hebu njoo.
Sawa.
Kaa hapa.
Samba, huyu ndio Dona.
Mzee.
Dona huyu anaitwa Samba.
Nashukuru kufahamu.
Na huyu ndo atakayekuwa mlinzi wako kuanzia hivi sasa. Mahali kokote ambako utakuwa unaenda, yeye atakuwepo pamoja na wewe.
Mlinzi? Baba, imefikia huko.
Ndio,
Kuniwekea mlinzi kweli baba? Hapana babangu, hunitendei haki. Baba, hunitendei haki.
inabidi iwe hivyo kwa sababu nilikwambia tangu mwanzo, lakini ukakataa kufuata vile ambavyo mimi nataka.
Baba, huko ni kuninyima mimi uhuru.
Uhuru wako bado upo, hauna tatizo. Utafanya kila ambacho wewe mwenyewe unaona unataka kufanya, lakini huyu lazima awe karibu yako.
Hapana babangu, hapana, huko umefika mbali kabisa. Mlinzi baba, hapana, umefika mbali sana babangu.
Hilo halina budi, lazima litendwe tu. Ukubali ukatae, ulinzi lazima uwe nao tu.
Sio haki baba unachonifanyia.
Sawa, wewe ona kwamba sio haki, lakini mimi kama babako lazima nihakikishe kwamba unalindwa,
Baba, hebu fikiria vizuri. Huo uamuzi wako uliotoa sio sahihi. Hebu fikiria vizuri babangu. Mi hapana, hapana, hapana baba, siwezi.
na tutaendelea kama tulivyokubaliana.
Wala usijali mzee, na kuahidi sitokuangusha.
Sawa, basi karibu sana.
Asante.
Okay.
Samba, umefika.
Asante kwa kuja. Dona, kama nimekuita hapa ni kwa ajili ya kitu kimoja tu.
Okay.
Tayari nimepewa jukumu la kuwa mlinzi wako, na hii inaonyesha dhahiri jinsi gani babako ambaye ni mzee Yakuti anavyoniamini. Kwa hiyo nahitaji sana ushirikiano wako kwenye hili ili niweze kufanya kazi yangu kwa ufanisi mkubwa sana. So nahitaji umakini wako.
Sawa.
Baby,
Yani sijajua hata kama babangu angekuweka kuwa mlinzi wangu.
niambie. Yote 9, 10, yani mpaka pale inapotambulishwa ulivyoigiza. Wewe ni bonge la uigizaji mpenzi wangu. Unajua nilikuwa siamini kuwa unaweza ukazuga kiasi kile.
Nionyeshe mbele ya yule mzee unamjua wewe mwenyewe.
Mzee Yakuti noma.
Nilijikaza pale.
Umefanya vizuri. Sasa hivi na enjoy. Yaani nikiamua 24 hours kuwa na wewe.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Vipi za mihangaiko?
Salama.
Nzuri.
Bila shaka umeenjoy kidogo. Mbona una raha?
Hapana.
Karibuni mkae basi.
Baba, mimi niko ndani.
Eh?
Naenda ndani baba.
Karibu.
Ameenjoy sana mzee.
Ndio.
Ndio ameenjoy na sielewi amebadilika hapa ghafla, lakini tulipokuwa ameenjoy kabisa, ondoa shaka. Kabisa kabisa.
Sawa, unajua mimi wakati wote ninapomwona binti yangu akiwa na raha basi unafarijika sana moyoni mwangu.
Ndio, ni kweli kama mzazi lazima uwe na furaha.
Ndio.
Ila mzee, kuna kitu naomba nikuulize kama utojali.
Uliza tu, usio na wasiwasi.
Kusema kweli mzee wangu, mimi kuna kitu ambacho kinanifanya sometimes niwe kwenye wakati mgumu, hususan nikianza kufikiria pendekezo lako la kupendekeza binti yako mpaka awe na mahusiano na mtu mwenye uwezo na asiwe na mahusiano na watu ambao hawana uwezo. Kusema kweli, kila nikifikiria ili inakuwa inaniweka kwenye wakati mgumu, na kwa kuwa mimi ni kama kijana wako, basi na imani kuwa nitapata majibu na kuniondoa hofu.
Swali lako ni zuri.
Ndio.
Na kwa kweli mtu yote akiangalia kijuujuu kuhusiana na ile swala la mimi Anaweza kuona kama ambaye nambana sana binti yangu, lakini sio hivyo, kwa sababu mimi nampenda sana binti yangu kuliko kitu kingine chochote.
Yeah.
Sasa kwa hiyo katika hali kama hiyo, huwa mimi nahisi kama binti yangu ndio amekamata mkononi mwake maisha yangu, yani uhai namaanisha, alafu na kifo pia kakamata mkononi mwangu.
Mzee, sijaelewa, unataka kumaanisha uhai wako na kifo chako kipo kwenye mikono ya binti yako?
Naam, kwa sababu iwapo ataolewa na tajiri, basi maisha yangu mimi yatakuwa ni mazuri na nitaishi vizuri tu.
Naam.
Lakini kama atakuja kuolewa na maskini, basi mimi sina uhai tena.
Unajua mzee, basi sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Vizuri sana.
Basi naomba niondoke kidogo kwa sababu kuna mtu naenda kumuona.
Hapana. Mimi nilikuwa nataka leo kae hapa tule chakula cha mchana pamoja, alafu ndio uondoke uende kwenye shughuli zako nyingine.
Wala usijali sana mzee wangu, mimi niko vizuri na isitoshi mtu huyo mida ndio ambayo tumekubaliana na dada mwenyewe ananiambia kuwa muda mwingine anatoka, kwa hiyo sitokaa sana. Nakaa kama dakika ngapi afu narudi ili niwe naye tena huko atakapoelekea.
Kwa hiyo
Kama dakika ngapi afu narudi baadaye.
sawa, basi ukija nafikiri itakuwa chakula kimeshatayarishwa.
Asante mzee wangu.
Na usile huko, rudi hapa tuje tule pamoja.
Asante mzee, kwa heri.
Asante.
Nashukuru sana.
Wala usijali.
Shukrani sana.
Nasema sehemu hii pameboa siku hizi. Mpaka basi.
Ndio naona amenilia timing chana chana.
Pole sana.
Nashukuru sana. Ila hawajakuambia chochote. Amenibebea ndugu yangu. Amenibebea. Sasa ngoja nikuchukua hata maji kidogo ili umenisaidia bwana.
Usijali. Kawaida ndugu yangu, wote binadamu. Leo kwako, kesho kwangu, kawaida.
Nashukuru sana. Sasa hii pikipiki inakuwaje?
Hii acha mimi nilinayo, afu mwenyekiti hapa anahusika. Naifikisha kwa mwenyekiti na
Sema vijana ni kiboko.
mtaa noma.
Amenilia timing. Basi vipi?
Hii inaienda kabisa.
Haya. Unaitwa nani?
Naitwa Sema.
Unaishi maeneo gani?
Mimi nyumbani sio mbali tu hapa. Pole sana.
Sawa basi, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Wala usijali. Kwa makini tusema sehemu hii sasa hivi. Yaani wanangu hata sijui siku inaishaje yani. Nimevurugwa mpaka basi.
Siku ukiwa uelewi, sasa si unaipeleka mbele ingie siku nyingine ili uelewe. Mimi huwaga nafanyaga hivyo. Yaani kitu nikiwa sikielewi, mimi nakiforward tu kiingie kitu kingine ambacho nitakielewa. Kama Jumatatu inakuja Jumanne.
Yaani mwanangu, yaani hakuna siku ambayo wewe mtu ashaleta point na wewe ukaleta point. Yaani naleta point wewe unaleta masiara. Sasa ndo mambo gani?
Sasa sijajua unataka nizungumze vipi. Hivi ninavyokuambia hapa, familia yangu inanisubiri haianzi kikao mpaka mimi niwepo.
Wewe huyo.
Sasa ikiwa familia inanisubiri mpaka nikaanzisha kikao, utaniambia mimi nazungumza vitu visivyoeleweka? Acha wewe. Ha. Sasa nataka nikwambie jambo. Hivi ulisikia silaha ya juzi ilivyolia? Ile risasi.
Nimesikia lakini sijui ilikuwa wapi.
Ah, ni kwa kina Dona hapo. Si kuna kijamaa kimoja kilikuwa kinamfuatilia Dona. Ah, kaingia ndani, karuka ukuta. Ha, nikasikia tu moja imepigwa hewani. Sasa sijajua imepigwa ya shingo au ya kichwa. Baba yake Dona ana roho ngumu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa mzee Akuti ana bunduki?
Sio ana bunduki na ana silaha zimejaa ndani. Yule mzee si ndiye ambaye aliyemkamata Idi Amin?
Hey. Ha!
Baba yake Dona. Ah, kapigana vita vya Idi Amin ndo akamkamata Idi Amin akamleta hapa kwa Nyerere.
Acha wewe.
Shauri yako, ulikuwa umjui?
Yaani unajua mzee miaka yote tunaishi naye, tunakaa, tunacheka meno hii inamwekea. Kumbe yule mzee noma.
Ah, tena no mareste. Shauri yako. Baba yake Dona anamfuatilia mwanae kama fisi anavyofuatilia mkono wako ukiwa unautupa hivi. Baba yake Dona huyo. Tena baba yake Dona kana ananiambiaga na mimi kama ukimkuta kijana yote anamfuatilia mwanangu njoo tu uniambie. Mimi nataka hela nitashindwa kumchoma mtu. Sina mtaja tu nasema fulani anatembea na Dona. Anakufa.
Ah, wewe.
Hata kama ukiwa na roho ya paka roho saba unakufa tu. Na nataka nikwambie jambo moja. Sumu ya panya si unazijua? Kabla zijatengenezwa huwa anaanza kuonja yeye na afi. Sasa ukiwa mtu anaonja sumu ya panya na afi, wewe inakuaje?
Hey.
Sasa wewe si ndio Refati unayemchunguza yule Dona unayemlinda?
Ndio.
Bodyguard. Ah, kuwa makini.
Muogope Mungu ujue unachokifanya.
Sasa ni muogope Mungu wani? Anataka mharibie mtoto wa watu. Sasa mtoto mweupe kama yule kama tishu unaenda unatembea na mtu mweusi kama ukuta wa jiko inakuaje? Unamzaa mtoto na rangi ya jivu ili iweje? Acha tu. Nifike kati hapo kuna habari fulani tu nazifatafata maana mwili wangu nimeuona hauko sawa. Tukakutana mira.
Baby. Baby. Umelala sana ujue.
Ah, nimelala. Kuna usingizi sana. Nipo huko naota nakwambia tuko beach. Tunakimbizana kimbizana nakwambia na mawimbi. Niko raha sana. Yuko nakwambia mawimbi anapiga.
Wewe. Sawa. Mimi kuna kitu kimekliki.
Kitu gani bebe?
Hivi tunaendelea kuishi mpaka lini kwenye mahusiano ya siri?
Yaani kusema ukweli hata mimi mwenyewe nimechoka hii hali. Nimechoka baby na hii hali.
Ni kweli kabisa inachosha, lakini kama wahusika wakuu tunatakiwa kupata ufumbuzi wa hili tatizo.
Ila nina wazo.
Wazo gani?
Itakuwaje kama ukienda kuongea na babangu? Mi naona bora ukaongea na baba, anaweza akakuelewa.
Mzee Akuti?
Ndiyo.
Dona, mwenyewe unajua show ya mzee Akuti sio poa, mapigo yake sio fresh ujue. Naanzaje mimi kumwambia?
Baby, ni kweli babangu ni mkali, tena mkali sana. Lakini babangu ananipenda, anaweza akakuelewa.
Sawa, sikatai, natamani kufanya hivyo. Hata mimi mwenyewe sometimes nikiwa peke yangu inakuwa ina click nimwambie, lakini ule ujasiri sasa wa kufika mbele ya mzee Akuti na kufunguka kwa nipo kwenye mahusiano na binti yako Dona, ukizingatia anavyoniamini yule mzee, wewe acha tu,
Baby, sasa tutaendelea hivi mpaka lini? Hmm? Tutaendelea hivi mpaka lini sasa? Mapenzi ya kujificha hivi. Tuwe free. Nimechoka na haya mapenzi ya kujificha ficha.
sina budi, itabidi nifanye hivyo kwa sababu nakupenda sana Dona.
Baby,
Mimi nishaamua, yaani hata ardhi ipande juu, mawingu yashuke chini, piga wagaragaza, mimi niko tayari kwa lolote ile kwa ajili yako.
nafurahi kusikia hivyo.
Mawe mzee wangu, kuna kitu naomba nikuambie.
Naam.
Mzee wangu, kusema kweli mimi ni kijana wako na isitoshe nimezaliwa kwenye mtaa huu na nifahamu vizuri, na hakuna kitu nachojivunia kama kuaminika na wewe.
Kusema kweli ni kitu ambacho kinanifanya nizidi kuwa strong kwenye maisha yangu. Na ni vitu vingi ambavyo umeshanisaidia mpaka hapa nilipofikia, ukizingatia ushauri na mambo mengi siwezi hata kuyataja, nikiyataja mpaka kesho huenda. Kusema kweli mzee wangu, mimi ni kama kijana wako kabisa, kutokana na malezi ambayo unakuwa unanilea mpaka umeonyesha jinsi gani unavyoniamini, ukanipa jukumu la kuwa mlinzi wa binti yako. Ila leo nilitaka nikwambie kitu, na ningeomba kabla sijalizungumza usinifikirie vibaya.
Hamna tabu, wewe ongea tu. Jisikie uhuru kwangu wakati wote.
Asante mzee wangu, mimi ni mtoto wa kiume. Kusema kweli, nataka nikwambie kitu ambacho huenda nimekuficha kwa muda mrefu, na kadri siku zinavyozidi kwenda moyo wangu unakuwa unanisuta na kujutia. Naona kabisa sitakiwi kabisa kuficha chochote. Najua ni ngumu kunielewa, ila ukweli ni kwamba
Karibu.
Asante.
Naam.
Asante sana. Shikamoo mzangu.
Marhaba. Za leo?
Kwema? Ah, safi za siku nyingi.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Naona mpo.
Tupo baba.
Habari?
nzuri
Namfahamu huyu kijana. Namfahamu. Ana roho nzuri sana. Samba eh?
ya Samba.
Sawa sawa. Kijana mzuri sana.
Ah, sana tu.
Mm.
Huyu kijana bwana, hata mimi nilimpata kawa tuna mikakati na yeye.
Mm.
Huyu Samba yeye nimemchukua kama mlinzi ambaye ana hapana, huyu amekuja hapa special kwa ajili ya kumlinda mchumba wako.
Okay. Analinda hapa nyumbani? Eh. Oh.
Unaona?
Kumbe. Safi sana Samba, safi sana. Mungu atazidi kukubariki. Kumbe ni chawa wa mke wangu.
Ndio msemo wenu vijana wa sasa eh?
Ndo yao trend mjini hiyo.
Oh, sawa sawa.
Samba, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana. Lakini safi hakusumbui sumbui.
Hapana.
Mm. Ana roho nzuri sana huyu kijana.
Sana. Mfano wake sijapata kuona kabisa.
Sana. Se. Aha.
Naam.
Nimekuja tupange mipango yetu ya harusi, naona muda unazidi kwenda.
Ndio baba. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe, manake kama ulivyokuwa umeniahidi utakuja, nikasubiri jana ukanipigia simu ukaniambia kwamba sitapata nafasi lakini nitakuja kesho. Na mimi nashukuru umetimiza ahadi yako ya kuja leo.
Sababu hili jambo nataka liende haraka sana kwa sababu kila kitu chake tayari.
Kwa upande wangu mimi sina wasiwasi. Nilikuwa nakusikiliza tu wewe, niambie ulikuwa umepanga vipi
Na mimi mambo yangu yako tayari, marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, kila kitu kiko sawa. Sababu nataka tufanye kitu kikubwa.
kabisa.
Kilete historia hapa kwenye nyumba ya mzee Yakuti.
Ndio. Kuna baadhi ya vitu tutashirikiana na kuna baadhi ya vitu nitavifanya mimi mwenyewe binafsi kwa ajili ya binti yangu na watu wa familia yangu, na kuna vitu
Sawa sawa. Mm.
Sasa
alafu kuna yale ambayo tunafanya kwa pamoja nyumbani.
mzee, samahani, naomba niwaache kidogo.
Eh? Oh, sawa basi, hamna tabu.
Unatoka eh? Basi sawa Samba, tutawasiliana, usijali.
Tuko pamoja.
Mm.
Sawa sawa.
Mimi nataka hii harusi ivunje rekodi hapa kwenye nyumba ya mzee Kuti hapa, Yakuti hapa.
Ndio.
Ivunje rekodi. Waseme mzee Yakuti bwana alikuwa na mtoto.
Sawa, hakuna wasiwasi.
Mm. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, binti mwenyewe safi.
Hakuna wasiwasi. Na mimi bwana nashukuru sana kwa sababu kama ulivyosema kwamba mtoto nimemtunza katika malezi mazuri, na siku zote ukipenda tunda penda pamoja na mti wake, unaona.
Sana. Sana sana.
Kwa hiyo na mimi pia nastahili sifa
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana wazazi wangu, bado pia nashukuru sana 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 kwa kunilea. Yaani kizuri zaidi umeniongezea na mlinzi tena.
kabisa. Lakini mlinzi huyu ni kwa wakati huu, utakapokuwa naye sasa itakubidi
Hapo uchawa unakuwa umeisha isha tayari. Nashukuru sana.
Samba. Mimi nadhani ndugu yangu nizidi kukushukuru kwa sababu unazidi kutoa msaada. Kwa sababu umekuwa moja ya familia yangu. Ulinisaidia siku ile kule nimekabwa, sasa hivi bado pia unasaidia kunilindia bibia. Sawa? Kwa hiyo nashukuru sana. Nataka nikuahidi kitu. Kuanzia leo ukiwa na shida na kitu chochote kile, ili mradi na uwezo nacho, usisite kuniambia.
Asante sana.
Nakusaidia.
Ndio.
Kitu kingine, kuwa huru. Hapa ni nyumbani, hakikisha tu unajiachia na kuwa uko free.
Ndio.
Ndio.
Yes baby.
Aha, labda una cha kuongezea?
Cha kuongezea hapana, mimi naona tu umeshaongea kila kitu.
Sawa.
Imetosha.
Samba?
Labda tu mimi sidhani kama atakuwa na neno lingine tofauti na kushukuru. Kusema kweli asante sana kama umeamua niwe mmoja kati ya watu wa kwenye familia yako, ni kitu ambacho nimefurahi na najivunia hilo. Asante sana kwa hilo bro. Ndio.
Kuwa huru. Nzuri.
Bro. Naomba mimi nikakae nje ni
Hamna shida, hamna shida. Wewe nimeshakwambia uko free. Kwa hakuna tatizo lolote lile.
Asante.
Unacheza na nani?
Hapana. Sisi na mtu jamani, una wivu.
Niache. Ah.
Lameck, sio vizuri hivi tunavyofanya.
Sio vizuri nini sasa?
Mimi sijapenda.
Sasa hujapenda nini wakati?
Hapana, unaleta uzungu mwingi.
Uzungu gani?
Mbele ya Samba vitu unafanya mimi hapana.
Kwani Samba yuko wapi? Si yuko nje?
Ndio, hata kama.
Wewe unazingua sababu Samba katoka nje. Alafu Samba ni nani katika hii nyumba?
Hapana, haipendezi.
Samba si nani tu kibaraka kama vibaraka wengine. Yaani Samba ni chawa kama chawa wengine.
Lameck, wewe unielewi. Mimi sijapenda, sio vizuri.
Basi sawa. Sikia. Sawa. Tutoke hapa tuende chumbani basi.
Chumbani? Hapana. Kwani tuweze kufanya siku nyingine akiwa Samba hayupo?
Kwani Samba ni nani? Samba si ni mtu tu ambaye nikimwambia atakaye kwenye bando kwa anaenda kukaa.
Hapana Lameck. Haipendezi, sio vizuri, haipendezi. Afu mimi sipendi. Mimi naomba tuondoke.
Sawa. Sikia. Mara moja tu, mara moja tu tunaondoka.
Hapana, naomba tuondoke. Sio hivyo.
Samba yule ananisikiliza mimi nikimwambia kakae bandani, aende kukaa bandani.
Ni sawa. Sio hivyo, sio hivyo Lameck.
Nakuelewa tu mara moja tu afu tunarudi. Yes,
Hapana, hapana Lameck, naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
sasa wewe mara moja tu unashinda mara moja tu.
Hapana Lameck, naomba tuondoke.
Samba. Samba. We Samba. Bro. Hebu chukua gari mpeleke Dora nyumbani kwao.
Bro, ungetuacha tu tuondoke kwa miguu.
Hapana, unajua mke mtarajiwa hawezi kutembea kwa mguu.
Alikuwa ameniambia kwa bado ana mizigo kibao, kwa hiyo tuna sehemu nyingi za kwenda.
Hiyo haina shida. Atakapopita popote kule mzungu, akienda sisi tuone pita naye huko. Afadhali arudisha gari.
Ninachofia ni muda wa kurudisha gari, nitakuwa nimechelewa sana.
Hiyo kwangu mimi haina tatizo.
Bro, tatizo itakuwa ni usiku sana.
Au mimi napenda kutembea kwa mguu.
Ndio, tutatembea kwa miguu.
Hebu niambie, kipi kilichoendelea nilipotoka nje?
Baby, hamna kinachoendelea.
Dona, naomba usinidanganye.
Nilimkatalia.
Kwa unataka kuniambia hata kukugusa hajakugusa yule?
Baby, alinigusa tu kidogo.
Come on. Why? Amekugusa wapi?
I don't know.
Siku nini amekugusa? Hapa.
Baby,
Kwa nini akuguse? Kwa nini akuguse wewe Dona wangu? Kwa nini?
alinigusa tu, mimi nimekataa. Mimi sijakubaliana na alivyotaka.
Dona, kumbuka yule ndo ana nguvu. Anajulikana mpaka na babako.
Hakuna Samba, mimi nakupenda wewe. Amini, hilo linatosha. Samba, bado halitoshi hilo. Mimi nakupenda wewe. Nakupenda wewe. Tulia Samba, kumbuka mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda wewe Samba. Kweli, twende, hamna kitu.
Tukirudi nyuma kuhusiana na mama yako, baada ya wewe kuzaliwa, alafu nilikuja nikatengana na mama yako, baadaye akaja akafariki. Lakini nilijitahidi sana kukaa peke yangu ili kuhakikisha kwamba unakuwa na maisha mazuri. Sikuweza kutafutia mama mwingine kwa sababu naamini mama kambo asingekupatia malezi mazuri. Na mimi nimejinyima nikaishi peke yangu ili kukutafutia furaha ambayo hivi sasa hiyo furaha ndio nataka niione hata mimi kwangu. Kwa hiyo uamuzi uliofanya uliokuja kugundua kwamba wewe mwenyewe ndio uliamua kumpenda Lameck, mimi kwangu imekuwa furaha kubwa sana na sina pingamizi kwa hilo. Na mimi nitakupatia baraka zangu zote kuhakikisha kwamba Lameck anakuoa.
Nashukuru baba.
Na pia si kukuoa tu, isipokuwa mtakapokuwa pamoja, basi nataka muwe na maisha mema. Ile nidhamu ambayo ulikuwa nayo hapa nyumbani, basi kwa mume wako nataka iwe mara mbili au mara tatu. Hapo utakuwa umenitengenezea mimi pia maisha. Lakini ukienda kinyume na hivyo, umetafutia msiba.
Sawa baba, nimekuelewa babangu.
Hilo halina tabu.
Sawa baba, hakuna shida.
Basi unaweza kwenda kutayarishia chakula huko.
Sawa baba, asante.
Haya. Sasa. Naam. Samba.
Mzee,
Naam.
hongera sana kwa kweli. Nilikuwa sijawahi kusikia story hiyo kwa uliamua kabisa kutokuoa ili umlee binti yako peke yako.
Naam, unajua mara nyingi watoto wa kike wanapaswa kulelewa na mzazi halisi. Lakini kama laiti ningekuwa nimeoa mke mwingine, huyu asingefikia hivi.
Ni kweli.
Yaani ingekuwa matatizo matupu. Kwanza ingekuwa ni ugomvi wakati wote yeye na mama yake wa kambo, ingekuwa ni mambo mengi, huyu anasema hili, anasema hili. Sasa huwezi kujua nani ambaye anasema kweli na nani ambaye anadanganya. Yaani kichwa hichi kingekuwa sahihi, si unaona mvi zinahesabika, lakini ingekuwa kichwa chote kimejaa mvi hichi, wangenizeesha kabla wakati wangu.
Kadri siku zinavyozidi kwenda na kwa najifunza vitu vipya kutoka kwako.
Ndio hivyo, na unapokuwa na watu wazima siku zote unatakiwa ujifundishe. Maisha ni magumu na maisha ni elimu, na kila siku unatakiwa usome, na hakuna mwalimu ambaye atakuja akwambia sasa mimi nakufundisha maisha, isipokuwa wewe mwenyewe tu. Unapokuwa na watu ndio unaamini kwamba hapa sasa ndio mahali pa kujifundishia maisha yangu, kwa sababu hakuna mwalimu wa maisha. Tuko pamoja.
Miaka yote hii sikuwahi kufikiria kama nilikuwa naishi na mwanamke mwenye shobo kiasi hichi kama wewe. Kumbe wewe ndio ulifanya mambo yote haya. Wewe ndio unajipendekeza kuolewa na Lameki. Kweli Dona? Then day after day, baby I love you, I love you too. Sijalala, sijakuona kweli.
Baby, haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Ndio, sio hivyo ulivyoelewa.
Ona jinsi gani ulivyokuwa hujui hata kudanganya mwanamke. Hujui hata kudanganya. Kwa unataka kumaanisha alichokiongea pale babako alikuwa anakusingizia. Wewe kama mtoto wake mpendwa, mtoto wa pekee anakusingizia nini wewe?
Samba, hapana, haiko hivyo.
Haiko hivyo nini? Eh?
Samba, nilifanya vile kwa sababu ya baba.
Unataka kuniambia babako kafanya nini?
Baba! Nini shida? Nini tatizo babangu? Nini unataka kuniacha mimi mwanao? Unataka nibaki na nani baba? Babangu, kwani unataka kujiua lakini? Unataka mimi niishi peke yangu babangu? Unataka kuniacha mimi baba? Baba, unadaiwa milioni 25.
Dona, milioni 25.
Ndio Samba.
Hey, nakukosa. Nakukosa mie. Mimi natoa wapi hiyo hela Dona?
Bado sio mwisho wetu, tunaweza kufanya kitu. Tutatafuta namna.
Natoa wapi milioni 25 mimi?
Tutatafuta namna.
Natoa wapi milioni 25 Samba mie?
Samba, tulia, ngoja nisikilize kwanza. Sikia. Mimi ni mwanamke anayejielewa.
Dona.
Nitafanya kitu.
Kweli kabisa.
Kabisa, kuna kitu nitafanya.
Dona.
Kabisa, hatuwezi kuachana.
Mimi sitaki kukukosa.
Hakuna kutuachanisha.
Nakupenda sana Dona.
Nakupenda pia.
Mimi sitaki kukukosa Dona, fanya chochote.
Siko tayari kukukosa pia Samba.
Naomba uwe upande wangu kwenye hili Dona.
Niko na wewe kwa kila hali.
Aisee, ndugu yangu, mbona umejinamia muda mwingi sana? Samba. He? Kwani aisee, mbona unalia? Tatizo ni nini?
Beni, mimi kuna kitu nilikuwa sijawahi kukuambia. Mimi nipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Dona muda mrefu.
We, yani unamzungumzia huyu Dona ambaye mimi nilikuwa namsarandia.
Huyo huyo. Huyo huyo Dona mzee Akuti.
Sasa wewe si ndio ulinifata mimi ukaniambia achana na huyu Dona usimfatefate? Wewe ndio uliniambia, kumbe wewe unamtaka.
Sio kama nilikuwa namtaka Beni. Tayari tulikuwa tupo kwenye mahusiano tena muda mrefu. Kwa nilikwambia uache tu kwa sababu utakuwa unaniingilia. Na tulifanya siri kwa ajili ya kumhofia mzee Akuti.
Aisee. Sasa wewe hapo umepata bahati, sijui unanielewa. Dona yule sio mwanamke wa kawaida kawaida. Unavyomuona Dona yule kila mtu anamtolea macho. Sasa umepata bahati, kumbe Dona ni mtu wako. Unatakiwa uenjoy maisha bwana, ule bata urelax. Sasa unalia tena, unalia nini?
Beni, Dona muda wote ule anaolewa na mwanaume mwingine. Mimi ndaishije? Siwezi.
Bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia yeye anaolewa na mtu mwingine?
Kama unavyojua mzee Mkuta anamtaka mtu mwenye uwezo, anamtaka tajiri. Sasa mimi
Aisee, kwanza kabisa nikupe pole. Basi sikiliza, sikiliza, jikaze, usilie. Usilie, mwanaume ameumbwa mateso. Sawa? Ila sasa mimi hapa nataka nikushauri kitu. Unajua siku zote mwanaume uwaga anatafuta mwanamke wa kumuoa ili aishi naye. Ila mwanamke uwaga anatafuta mwanaume wa kuzaa naye. Kwa hiyo wewe hapo usikate tamaa. Yule Dona itakuwa yule mwanaume hajampenda. Kwa hiyo wewe pambana.
Beni, unajua kama unanifariji
Sio nakufariji, nakwambia ukweli.
ndoa hivi karibuni Peni.
Ndoa kitu gani bwana wewe? Ndoa kitu gani? Alafu ngoja nikuibie siri. Kama atarudi, sijui umeelewa, kama atarudi mpe mimba. Usipepese pepese macho, mpe mimba. Yule ukimpa mimba, mimi nakwambia kila kitu kinaenda fresh. Yaani ukimpa mimba yule, hata baba yake anakuita wewe mkwe. Atakuita tu atake asitake. Anakuwa na mjukuu ambaye baba yake hana mali.
Vipi tena?
Shikamo mzee.
Marhaba. Haya, kulikoni?
Mzee, nahitaji kuongea na wewe
Kuhusu nini tena?
mzee. Naomba uahirishe kila kitu, nitakufa mzee wangu.
Sasa nataka kufa kwa ajili gani? Kwani kitu gani ambacho kimekusibu?
Mimi na Dona.
Au kuna sintofahamu baina yenu? Basi sawa, fanya hivi. Wewe nenda kajipumzishe. Alafu baadaye mimi nikirudi, manake nina haraka, kuna mali na wania. Nikija tutakuja kuongea vizuri. Sawa sawa. Nenda kajipumzishe tu.
Siku siku ya harusi. Sio basi ufimbo. Ila kinga anakula, atakula siku hiyo.
Kimbe anapenda kula sana.
Lakini wasiara hivi. Mbona hivi sasa?
Nini?
Kwa ndo hivyo. Wewe umejipangaje na marafiki zako?
Watakuja marafiki zangu, si lazima waje.
Wambea. Alafu unajua siku mbili tatu hizi naona kama Samba hayuko sawa. Yaani hayuko sawa kabisa.
Ni kweli Samba yuko sawa.
Sijui shida nini.
Mapenzi yanamchanganya. Sumbua.
Mapenzi? Kwani mapenzi ni nini? Huyu kutoka kuna kitu. Mapenzi ni kitu cha kawaida sana. Kutoka kuna kitu kinamsumbua.
Kitu cha kawaida.
Ngoja.
Mwenzio anateseka hivi.
Samba. We Samba.
Bro.
Njoo. Vipi?
Poa bro.
Unajua Samba, wewe sasa hivi ni ndugu yangu. Tunaishi kama ndugu mdani, si ndio hivyo? Langu lako, lako langu, la Dona langu, la Dona lako, hivyo yani.
Of course.
Na kama kuna kitu chochote kile kinatokea, huwa tunawekana wazi. Sasa siku mbili tatu hizi sijakuelewa, yani bado sijakusoma bado. Nahisi kama hauko okay kabisa. Kwani shida ni nini?
Mapenzi yanamsumbua, nishakwambia.
Sio mbona unamsemea mapenzi mapenzi? Eti ni kweli?
Ndio hivyo bro, kama alivyosema Dona.
Sasa mapenzi si kitu cha kawaida tu sasa. Wewe ndio kikuumize kiasi hicho?
Kabisa.
Saidiaje sasa hilo swala la mapenzi?
Yaani huyo mchumba wake anataka kuolewa na mtu mwingine.
Ni kweli?
Ndio bro.
Ah, sasa mbona hilo balaa? Unafikiri sijui nikusaidiaje?
Njia ni moja tu.
Ni wewe kwenda kuongea na mwanaume ambaye anataka kumuoa mpenzi wako.
Yaani jamaa anataka kuoa afu nimwambie airishe asimchukue mwanamke ndoa ife.
Inawezekana kaka. Kumbuka una nguvu sana hapa mjini.
Tibi itawezekana, mbona sijaiona kitu kama hicho?
Inawezekana. Jaribu.
Kama mimi nataka kuoa afu nyonga mtu. Basi sawa. Mimi ngoja nitafanya hivyo. Ngoja basi kwanza nikajiandae. Nitahakikisha natimiza furaha yako kwa sababu sipendi kuona ukiwa mnyonge mnyonge.
Asante sana bro. Nitashukuru kifanya.
Sawa. Shikisi.
Samba, hakikisha unapoenda kuonana naye unamwambia ukweli kwamba sisi ni wapenzi. Jitahidi. Jitahidi Samba, mweleze ukweli.
Sawa.
Mweleze ukweli.
Sawa, nimekuelewa. Hebu kaa chini. Donna,
Ndio
kwa nini umemwambia Lameki kama mapenzi ndio yananitesa?
Samba, inabidi unielewe. Si kwamba napenda hii hali, lakini inabidi niseme tu ukweli. Sina jinsi Samba, lakini unajua jinsi gani mimi nakupenda wewe
Donna, mimi nateseka sana. Inakuwa sioni mwafaka wa mapenzi yetu.
Samba.
Naona giza Donna. Naona kiza kinene kinatanda mbele ya mboni ya macho yangu. Sitaki kukukosa. Usiruhusu nikukose Donna.
Samba, fikiria uteseki peke yako, uteseki peke yako Samba. Nateseka sana, naumia moyo, ujui tu.
Nakupenda sana Donna.
Unajua jinsi gani nakupenda. Unajua Samba, nakupenda jinsi gani. Siko tayari kukukosa, lakini wewe mwenyewe
Hebu futa machozi. Futa machozi. Mimi sitaki kukuona.
naumia.
Sitaki kukuona ukilia Donna. Donna, futa machozi. Hebu futa machozi. Hebu futa machozi, anakuja wewe. Lakini Donna, kumbuka kwenye hili sitakiwi kulaumiwa peke yangu.
Wewe ndo wa kulaumiwa Samba. Lazima nikulaumu wewe.
Sasa mimi nifanye nini lakini?
Samba, mara ngapi nimekutengenezea mazingira uongee na baba, umeshindwa. Nikakutengenezea mazingira mara nyingi kwa Lamek umweleze ukweli, lakini umeshindwa.
Ni kweli mimi sijakataa unachokiongea, lakini kitu kingine unachotakiwa kufahamu mpenzi wangu, hili jambo halitakiwi kukurupuka. Hili jambo linatakiwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo sitaki kukurupuka kwa sababu ni kweli natakiwa kufunguka, lakini sio kwa kukurupuka kama unavyodhani.
Samba, kama unipendi ni bora uniambie.
No.
Kama unipendi uniambie.
Hapana, hapana, usiseme hivyo.
Kwa sababu mara nyingi nimekuwa napigania penzi letu, ni mimi ni mimi kila siku. Lakini mwenzangu ushughuliki, umetulia, umerelax.
No, usiseme hivyo, unafika mbali sana Donna. Yaani umefika mbali na unavuka mipaka. Kumbuka wote tupo kwenye haya mahusiano. Na huwezi kujua mimi ndo naviumia kabisa. Mimi naumia sana mama yangu. Mimi naumia sana Donna.
Samba, sikia nikwambie. Ukiruhusu mimi kuolewa na Lamek, Samba, nikiolewa na Lamek, mimi na wewe si duniani wala ahera, sitaongea na wewe tena.
Kondo unaondoka? Ukweli ndio huo. Isitoshe tunapendana sana.
Hivi Samba, una akili timamu? Uko serious na unachokizungumza? Wewe unajua kabisa kwamba Donna mimi na yeye tunakwenda kufunga harusi.
Bro, kama leo nimeamua kuongea yote haya ni kwa sababu sitaki ufunge naye ndoa.
Hivi kwa hiyo wakati wote tunaishi wote hapa, unamchukua Donna unamrudisha, mlikuwa mnanirubuni mimi, si ndio hivyo?
Mimi binadamu, hofu na woga vilikuwa vinanitawala, lakini mwisho wa siku nakuja kuona mapenzi yana nguvu zaidi ya kifo. Naomba bro, airisha kila kitu, fanya chochote kwa ajili yangu, mimi nitakufa.
Kwa mimi nimepoteza muda wangu, nimepoteza pesa zangu, mlikuwa mnanienjoy wenyewe.
Kaka, kama mdogo wako nakuomba tena na tena.
Hilo swala Samba litawezekana kabisa, kwa sababu mimi tayari tushapanga mipango kila kitu na tunakwenda kufunga ndoa sasa hivi. Kwa hiyo sio katarajia kitu kama hicho ndugu yangu.
Acha tu nikwambie kweli bro, Donna ana mapenzi na wewe kabisa. Kwa hiyo utakuwa unalazimisha tu, na kaa ukijua utakuwa unamuua mtu. Nakuomba tena na tena, airisha kila kitu. Usimuoe Donna, nitakufa mimi. Donna ndo kila kitu kwangu, Donna ndo moyo wangu. Hebu kumbuka ahadi ulizoniahidi. Mbona ulisema uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu kaka? Mbona ulisema utapambana kwa ajili yangu? Ziko wapi ahadi? Naomba zile ahadi zako sasa. Naziomba usimuoe Donna. Kweli nakwambia mimi nitakufa. Mimi sitoishi duniani ukimwoa Donna kaka. Mimi nakuomba.
Samba, mimi nilikuwa najua hata siku ile pale umekataa kumpeleka na gari, nilihisi kitu kama hicho kwamba wewe unatoka na Donna. Nilikuwa na wasiwasi na nyinyi tangu muda mrefu tu.
Bro.
Janangu, kwanza mimi nashukuru sana nimekuita mara moja na umekuja haraka haraka namna hiyo.
Naam. Unajua ile spidi ya 120 kwenye zile pikipiki za boxer. Wewe umechukua ule mfumo wa ngumi wa kukimbia. Mara mimi sinakimbia kama yule mnyama duma.
Oh.
Yule mnyama amechukua spidi toka kwangu.
Sawa. Sasa bana, nilichokuitia hapa ni kuhusiana na harusi ya binti yangu. Maanake imekaribia.
Sawa, okay.
Kwa hiyo nahitaji production ambayo itakuwa inachukua picha za harusi.
Sawa.
Na nataka matukio yote yaonekane.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji production kubwa ambayo itakuwa na kamera ambazo hazipungui 4. Kama zitakuwa 6, 7 kwenda mbele huko sawa. Lakini kwa uchache ziwe 4. Ambao kila tukio ambalo linafanyika linaonekana.
Okay. Okay. Sasa hapo ndo kwenyewe kwa sababu najuana na yule jamaa yule ambaye aliyeshoot movie ya Titanic. Najuana naye yule ambaye aliyeshoot ile movie ile meli inazama baharini kumbe ameshoot kwenye swimming pool.
Vipi tena? Kulikoni? Mbona umekuja kama ambaye hauna raha? Kuna nini tena?
Huyo ndo mume wa Donna mtarajiwa.
Sijakuelewa.
Huyu ndo mume wa Donna. Mume wake mtarajiwa.
Kwani harusi ishafanyika? Mzee, ndio kwanza tunapanga hapa masuala ya kupiga picha.
Hebu funguka kwanza. Naona
Yaani mzee, siku zote tumechukua tu mpaka kwa muweka mlinzi, na mlinzi yeye mwenyewe huyu huyu ndio mwizi. Tunatafuta mwizi nani, mwizi nani, mtoto atulia, awe mtulivu, mharibifu wa mtoto ni yeye mwenyewe huyu Sam. Sasa mzee, mimi nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nashukuru na kijana wako sana.
unajua unachokiongea mimi bado sijakielewa vizuri.
Ambacho uelewi nini sasa mzee wangu, nimekwambia huyu ndo mume wake na Dona mtarajiwa. Sasa unataka nizungumze nini? Unataka nizungumze nini hapo nielewe? Kipi kieleweki?
Dona.
Wewe usilisema chawa huyu, usilisema huyu huyu.
Dona. Hebu njoo.
Baba, ni kweli ulichokisikia. Mimi nampenda sana sana. Isitoshe tunapendana.
Dona mwanangu. Mbona kuniua kabla ya wakati wangu?
Hapana mzee. Mimi kama binadamu wache tuendelee.
Ndio wataendelea. Sasa na kuhusu yale mambo yetu nafikiri yatakuwaje?
Yaani kiroho safi kabisa, na ndio maana nasema nimesamehe kwa sababu ya roho nzuri aliyonionyesha mwanzo, lakini la sivyo mzee wangechimbika hapa wewe au mwanao.
Zungumza tu ukweli, kama umemsamehe huyo toka moyoni.
Yaani kiroho safi kabisa, yaani kiroho safi, kiroho safi kabisa.
Sasa na nyinyi simsubirie kwanza hawa mzee amalizane huko. Mnaonyesha dhahiri kama mnapendana kweli.
Waache tu budogo zangu.
Nilikuwa tunawaelekeza.
Waache tu ana mapenzi mengi.
Wangesubiri subiri kidogo na sisi tufungue.
Nakushukuru sana.
Hamna shida mzee wangu.